Sekta ya utalii ambapo wasanii kutoka nchi mbalimbali wametembelea kisiwa cha Lazy Lagoon ambacho ni kivutio kikubwa cha utalii wilayani Bagamoyo, ambapo serikali imetumia fursa hiyo kuvutia wawekezaji katika kisiwa hicho. Tujiunge na mwandishi wetu Mario Cheto kwa taarifa zaidi.
I found out about Lazy Lagoon from family friends.
Hii ni Lazy Lagoon, ni eneo mojawapo ambalo ni zuri sana kwa kufanya utalii na wasanii ambao wamefanya burudani za aina mbalimbali katika tamasha la sanaa na utamaduni la kimataifa Bagamoyo wametembelea sehemu hii.
Tunapozungumzia sehemu ya utalii, maana yake tunazungumzia ajira za watu, tunazungumzia kubadilisha maisha, tunazungumzia pato la taifa.
It's something that can bring a tourist attraction, yeah, here in Tanzania. It's so beautiful.
Wasanii hao wanasema wamevutiwa na eneo hili kwa ajili ya kufanya utalii wa ndani.
Nimekuja katika kisiwa hichi ambacho kinaitwa Lazy Lagoon, kwa maana niliyopewa ni sehemu ya nchi kavu iliyoingia baharini.
Nimepata kuona kwamba Tanzania kuna sehemu mbalimbali ambazo unaweza ukaenda ukakaa ukaona kama uko very relaxed. Nimeingia tu hapa nikajihisi kama vile niko in paradise kusema ukweli.
Tanzania ina maeneo mengi yenye vivutio mbalimbali vya utalii na serikali inawakaribisha wawekezaji katika maeneo hayo.
Mheshimiwa Rais wakati yuko hata Bagamoyo hapa alipokuja kurekodi alitoa maelekezo kwamba watu waendelee ku play part yao, kutimiza wajibu wao kwenye kutangaza nchi yetu. Kwa hiyo wageni wengi, wawekezaji wafahamu kuna visiwa vingi katika Tanzania.
Tamasha hili pamoja kwamba linaburudisha, lakini pia linakuza uchumi wa wilaya yetu ya Bagamoyo, mila na desturi za watu wetu, lakini pia kutangaza biashara za watu wetu.
Kulingana na hali ya hewa saizi imeshabadilika, kipindi cha ugonjwa wa corona kidogo alipungua, lakini saizi season ilivyokuja tunapata watalii wengi sana.
Ni safari nyingine tena ya burudani ya kitalii ndani ya bahari ya Hindi, ambapo tumetembelea kisiwa kile kinaitwa Lazy Lagoon ambacho ni cha kuvutia kweli kweli. Cha muhimu Mtanzania ni kutembelea eneo hilo ili uweze kupata burudani za hapa na pale, na hasa kuondoa stress ambazo pengine zinaweza zikawa zinakusumbua. Nikiripoti kutoka bahari ya Hindi, kutoka kwenye kisiwa hiki cha Lazy Lagoon, Malio Cheto, TBC1.
Naam, ni Mario Cheto huyo na taarifa hiyo ya katika sekta ya utalii na watalii ambao wametembelea kisiwa hicho huko Bagamoyo.